Tunataka tuende tukaulizane na Mlandege.
Okay.
Ehe, ni vimaswali vidogo tu, havina shida sana kwa bana, hivi mliwezaje kipindi kile mkatufunga goli 1-0 kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi? Ehe, mlifanyaje fanyaje? Mlibahatishaje bahatishaje? Ni vimaswali vidogo tu. Sasa hatujapata fursa sisi na Mlandege kuzungumza kwa muda mrefu, sio kisasi. Mkubwa hawezi kuwa na kisasi na mtoto. Ni maswali tu yani bana, mlifanyaje, mliwezaje wezaje, mlikula nini hiyo siku, sijui, yani ni maswali fulani hivi vya kiupelelezi vya kutaka tu kujua wenzetu walifanyaje.
Uwezaje?
Kwa hiyo sisi tumewapongeza kwa wao kufanikiwa kufuzu, lakini lazima tukiri ya kwamba haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo. Tulivyocheza leo dhidi ya Mafunzo, tunapaswa kuongeza gauge kidogo unapokwenda kucheza na Mlandege, kwa sababu Mlandege ni watoto wa mjini, wanapenda kushindana, wanajua kushindana na ni timu nzuri. Nimeona namna ambavyo wamewahenyesha Singida hii leo, wamewafunga magoli ya kikatili kweli kweli. Kwa hiyo si timu ya kubeza hata kidogo. Wanasamata na muona bana. Kwa hiyo sio timu ya kubeza hata kidogo. Lazima na sisi tukajipange vizuri ili tutakapokutana nao siku ya tarehe 20 ngapi? 26 tuwe na muda mzuri wa kuulizana maswali yetu kwa ufasaha. Lakini yote kwa yote, naamini itakuwa ni mechi nzuri ya kufurahisha na wanasimba watafurahi kuona burudani ya Simba na Mlandege. Lakini muhimu kabisa wapokee salamu zetu Mlandege kwa kumtoa Singida. Najisikia mwenye amani Singida kutolewa, nasikia raha vibaya mno.
Msemaji, bado upo upande wa Wilson Oruma
Hatujamaliza.
Mpaka kifo,
licha ya kwamba ofisi ambayo anaitumikia kuomba radhi kwa kile ambacho alikizungumza?
mpaka kifo mimi niko na Wilson John Oruma.
Na anasemekana kwamba Ahmed anampa kiburi.
Semaje?
Sio kila tuko bega kwa bega
Semaji? Soa tumefikia wapi?
Eh.
na Wilson Oruma.
Wenyewe wanasema watamburuza mahakamani na haki itakwenda kutendeka.
Tutakutana huko huko.
Na wewe utakuwepo,
Sisi ndio mambo tunapenda hayo.
Kwamba
Mimi ndio Mtikila.
Semaje?
Nyinyi mnamjua Mtikila?
Chobwedo yeye tumefikia wapi?
Ndio mimi sasa Mtikila.
kwamba na wewe utakuwepo kama mahakamani.
Nendeni mkafuatilie Mtikila ni nani.
Mtikila?
Nendeni mkafuatilie, mimi ndio Mtikila sasa.
Okay. Wanakuambia wanashinda kesi wakiwa nyumbani.
Tutakutana hapo sasa.